Mama, mama nini?
Tumbo.
Mama, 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 kwani nini mama?
Gase mama, naomba nenda ubandani, nenda ubandani kanitie na viwe.
Mama.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi
Kwa sasa hali yangu imekuwa mbaya sana kifedha na kazini kwangu pamekuwa pagumu sana. Imefikia hatua hata sofa moja ya kuliuza ni ngumu sana dada yangu.
Unanisaidiaje sasa? Maana hivi ninavyokuambia mwenye nyumba yangu kukachachamaa hataki kusikia lolote zaidi ya pesa yake. Na akasema nikichelewa hata kidogo tu nakuta katoa vitu vyangu vyote nje. Naomba unisaidie mwenzio, nimekwama.
Kinu, ni mara ngapi nakwambia swala kwa mikopo uachane nayo? Haina faida yoyote ile dada yangu.
Sawa, lakini kipindi hiki tu ndo kigumu sana kwangu.
Sawa, nimekuelewa, ila sina hela kukupa. Labda ungejaribu kwa wanakikundi wenzako ili utatue tatizo lako.
Yaani wale hawatonielewa kabisa na hivyo wanadai pesa yao huko.
Sina njia nyingine ya kukushauri, labda fanya maamuzi kwako naona yako sawa.
kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, oh, oh.
Da. Haya sawa.
Taarifa zako ninazo. Wewe ukishakunywa tu changamoto kulipa. Sasa hapa hautoki bila kunipa hela yangu yote.
Jamani, kumbe taarifa zangu unazo eh? Mimi maarufu na sio hapa tu, mimi maarufu kila sehemu. Sasa sikia dada, natakiwa nikupe maelezo ili uelewe, tuelewane, ndo mambo yanakuwa sawa na watu wanaishi kwa kuelewana, sio hapa tu, kokote kule watu wanaelewana, ndo watu wanaishi vizuri.
Yaani hapa sitaki kusikia maelezo yoyote. Ninachokitaka utoe hela yangu ya komoni na gongo glasi tatu. Sasa wewe usinilipe uone.
We mkorofi, we afu we mshali, nishakuona. Mimi ndo natoa hela, yani pesa inatoka mfukoni mwangu. Lazima nikupe maelezo ya pesa yangu, afu wewe ndo uipokee. Shida nini? Unatapenda penda shari? Shari mbaya, tuelewane kwanza. Kwenye maelewano ndo kunapatikana jibu kamili.
Wewe mimi sina haja ya kurudia nilichokiongea. Nipe hela yangu niendelee kufanya huduma nyingine hapa. Umenielewa sijui?
Sasa mi kwa leo pesa sina, suni kipande sina. Wewe endelea kufanya biashara yako, kesho mimi nakupa. Mimi sina baya, mimi nina hela mpaka nikatoe nikachomoe chomoe huko ma ATM ya nini? Kesho mimi nakuletea pesa yako, usijali bwana.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachomwa moto, yani da.
Eh, niambie.
Posa, nina matatizo na wewe ndio msaada wangu.
Matatizo gani tena?
Naomba tuonane ili nikwambie.
Eh, sawa. Ila kwa sasa hivi nipo kwenye mizunguko yangu. Kwa hiyo nikiimaliza nitakwambia tuonane wapi.
Sawa, jitahidi maana hata sijui nifanye nini.
Sawa, usijali, limeisha hilo.
Oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachomwa moto, yani da. Oh, oh. Mama mwenye nyumba dai kodi yake kila siku ataka kupewa vitu ye. Kwetu Temeke eti tutamalizana mwezi wa kulipa ukifika. Ayo maisha pana, ila kwetu Temeke, oh, yapo. Akikuona mwana amekosa kazi, ila wa mwenzake wa jirani amepata, basi hustando zinaanza minuno, yani kila siku utapewa miguno, ukipita njiani yani umo, yani da nakosa raha.
Maisha yetu.
Ndugu yangu, napita hata kusalimiana. Hatujafunzwa hivyo sisi.
Unajua mambo ni mengi sana. Sawa. Na muda unazidi kukimbia na majukumu nayo ndio yanabisha hodi, yanazidi kubisha hodi mpaka tunavurugwa.
Ni kweli wala hujakosea. Kwa sasa hivi mnaelekea wapi?
Tunaelekea hapo kuangalia fremu. Si unajua sisi vijana wa mjini, eh? Mishemishe ni mingi sana kama Wakongo.
Hiyo fremu ni yako au kama kawaida yako ya udalali?
Baba, sasa mimi fremu ya nini? Eh? Kuna mteja nimempata hapo, yeye ndo anataka fremu, lakini mteja mwenyewe ana haraka kufuru balaa. Huyo sasa ndio ananichanganya ubongo. Yaani ananivuruga.
Sasa ulivyotaka kupita bila kusalimia. Hiyo fremu mimi ninayo. Na hiyo sehemu ina wateja sana. Ila changamoto yake wapangaji wakati miezi mitatu wanahama. Sasa sijajua shida yake ni nini, na wengine wanasamia hata kodi waliotoa.
No, naomba nisikilize. Unajua bwana, kila mtu na uelewa wake. Sawa. Hiyo hiyo fremu sisi inatutosha kwa sababu tumeshazurura sana. Sijui umenielewa? Kama kuna mambo ya shida shida atajijua mwenyewe. Kwa sababu sisi tushachukua chetu cha udalali. Kuna shida gani ndugu yangu?
Hilo unasema ni la kweli kabisa, wala hata hujakosea.
Sawa, leo nikuandikie namba.
Safi.
Mbona kama unanifuata kama polisi? Sasa wewe nisubiri hapa nikakufosie hela yako. Akufosie hela yako, kila kitu kinakuwa sawa. Mimi sipendi kudhalilishana. Sawa?
We, kwani mimi sijui nyumba kama hizi hazikosi kuwa na milango ya pili huko.
Huyo bosi wako mwenyewe ananiamini na ananikubali kinoma. Wewe unapayuka payuka nini? Na hiyo nyumba unayoisemea sio hii. Mimi nakupeleka nyumba ili upate hela yako. Vipi?
Sikia, nakupa dakika hizi 5, haujatoka naingia humo humo napajua humu ndani kwa kinu ujue.
Wewe acha kielewele. Dada, acha kielele. Kielele kitakuponza. Mdomo uliponza mwili. Kielele staki. Kumbe wewe unapajua huo mlango wa pili humu unatokea wapi? Unatokea wapi? Mimi hapa nimekuja kwa kinu na mimi nina mchi. Kwa hiyo naenda kutwanga pesa yako ipate shida yako nini? Tunakelana kelana nini? Unataka tuharibiane siku kwa shilingi ngapi? Labda wewe tulia hapo, cheza singeli kuganda, hela yako unaipata. Ganda kiganduka na kuja.
Sasa unaye kaenda kuzurulia wapi? Mtu ameniambia ana shida na amenileta mpaka huku afu hayupo. Sikelo sasa hii.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Makubwa.
Dada, habari yako?
Salama.
Samani, nimemkuta huyu yupo?
Nahisi atakuwa ametoka, maana mwenyewe namtafuta huyo huyo.
Aya. Shafeli. Lakini mnafahamiana yani marafiki eh? Vizuri, wazo zuri. Sasa dada, nakuomba yani kifamilia, kama una shilingi 5,000 wewe ni azima. Alafu mimi nitakupa simu yangu ukae nayo. Nitajua naipata vipi. Wewe si rafiki yake, mpenzi wangu huyo, mpenzi wangu mahabuba wa moyo. Alipo nipo.
Hivyo kaka mwenda azimu, kuona wapi dunia hiyo ya sasa hivi? Mtu sikujui nikakupa hela yangu bure bure. Hapo wenyewe ulipo nasikia harufu ya vinibu na double kiki. Alafu ndo nikuge hela yangu haina kazi, si bwana nikaitupe jalalani.
Jamani, maneno yote yanakutoka kwa shilingi 5,000, 5,000. Na nimekuambia unakaa na simu yangu. Je, ningekwambia sikupi simu na unipe hela, ingekuwaje? Si useme sina nikuelewe huna.
Sasa kama unalijua hilo uliniombea nini? Au ndo unataka unipige chenga ya mwili tena? Unajua mimi huku mgeni, mimi mwenyewe mwenyeji mzawa, nimezaliwa Temeke hii. Upo?
Watemeke bado hujasema kwamba huna hela. Sema sina hela, usitaje Temeke, huna hela.
Bwana hebu kwendaga huko. Hiyo hela yangu mimi haina kazi. Si bwana mimi ninunue kismart ili ninywe tufanane hiyo akili. Unaongea mpaka haja ishanishika. Nyo.
Jamani, 5,000 na haja imekushika. Ningekwambia 10,000 ungetaka na kuoga kabisa. Shari. Naliambia nini litukunyema? Mwanaume kupambana.
Bosi, fremu tumeshaipata.
Ila kama Waswahili wanavyosema kuwa mkono mtupu haulambwi. Alafu na leo hatujaja kimakona kona. Yaani leo tumenyooka kama lula. Mimi na ndugu yangu.
Hilo limeisha. Vigezo si ni vile vile nilivyowaambia?
Ni zaidi ya vile. Alafu na sehemu imenyoka hivi na ukizingatia barabarani. Yaani ni very simple, au unasemaje?
Basi sawa, tusipoteze muda.
Haina shida.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, watu wapata matatizo.
Ehe, ushanichelewesha sana. Naomba hela yangu niondoke. Nimeacha biashara yangu kule ujue.
Sasa sikilize. Nisikilize kwa makini. Si familia. Umeona bwana? Tutumie mfumo wa ukiwa na subra unapata heri nzuri zaidi. Mi pesa yako nitakupa wewe, nenda, afu mimi tutamalizana tu.
We, sitaki utani katika biashara yangu. Labda unijui vizuri. Yaani hapo ndo umeakanyaga. Sitaki utani katika biashara mimi, nishakwambia.
Tusizalishane basi jamani. Ngoja basi tusizalishane. Tutaumizana bwana.
Umalaya tu. Sasa hii mikondomu ya nini wewe?
We minyama we. Hujui kazi ya kondomu minyama?
We mlevi vipi? Umekosa stamina kwenye miguu au loto umeisha?
Vipi kuhusu nini? Haya kuhusu, haya kuhusu.
Haya, pambana na hali yako.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi.
Wabaya, watu wabaya, binadamu wote wabaya, wabaya, wana roho mbaya. We mtoto, we mtoto wa Doti. Njoo.
Shikamoo.
Shikamoo ya nini yani? Unamwamkia nani? Mimi na wewe tumepishana umri mdogo tu, shikamoo ya nini? Sasa nifikishie hili kwa mamako. Kamwambie mamako. Tena unisikilize kwa makini. Yule aliyemweka pale kazini kwenu pale kwenye kazi hafai kuwa pale, anafukuza wateja, hafai kabisa. Tena mimi namuonaga muda mwingine anakunywa yeye, yule hafai kuwa pale, mnaharibu kazi. Na mimi siji tena kuanzia leo pale, siji.
Sawa, nitamwambia.
Mwambie. Mtoto naye kawa mtoto lakini ana kitu. Akikuwa kwa kidogo nafumua kizazi japo kwa soko baya. Fumua.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, watu wapata matatizo, wengine mpaka wachomwa moto, yani da. Oh, oh. Mama mwenye nyumba dai kodi yake kila siku ataka kupewa vitu ye. Kwetu Temeke eti tutamalizana mwezi wa kulipa ukifika. Hayo maisha pana, ila kwetu Temeke,
Hivyo una matatizo gani lakini? Nakupigia simu yako haipatikani, nyumbani kwako haupo. Ikiwa umeniambia una shida. Haya, leta kaifa, shida gani hiyo uliokuwa nayo wewe?
Daposa, nimekwama mwenzako. Hivi ninavyokuambia mwenye nyumba yangu huko ananidai. Anasubiria nimpelekee pesa yake ya kodi. Naomba unisaidie 30,000 tu.
Yaani umezidi sana kunichosha. Mimi nilijua mbuzi kanasa kwenye mtego wangu, lakini wewe tena unaenda kuniongezea janga jingine. Hivi kweli 30,000 yangu nikugea haina shughuli ya kufanya? Eh? Kuwa wewe kuweza. Ikiwa mchi tu tumehangaishana usiku na mchana. Bwana, sina hata cha kukusaidia, tafuta mtu mwingine akusaidie.
Daposa, naomba unisaidie.
Hebu nitokee hapo wewe, kama unataka msaada nenda posta huko kaombe ombe. Hi, sina undugu na wewe mimi tena, ukome. Uwe unanitia kwa majambo ya msingi, sio ujinga ujinga wako. Una adabu nini wewe?
oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh.
Babu mjumbe! Babu mjumbe!
Kama
Maraba kasi. Vipi mbona hivyo tena?
Mama kule kapata na tatizo, sijui nini, twende ukamsaidie.
Yupo wapi?
Nyumbani babu.
Sawa. Ila cha kukushauri, bora hata umrudishie yule kwa sababu hana dogo. Atakuja kukufanya kitu ambacho hujawahi hata kukisikia au kukiona.
Ha? Hivyo vya kuwafanya anawafanya nyinyi, so mimi hawezi kunifanya lolote.
Haya sawa, mimi nishakufikishia ujumbe. No comment, no doubt, no like, no future, no discussion.
Ah, Masudi. Nishakwambia usipende kufuatilia masuala ya watu. Umemuita pale nikajua unamwambia masuala ya maana.
Unajua mimi ndo maana wewe huwa ninakushangaa sana. Kwa sababu unapenda sana kuingilia vitu ambavyo wewe huvijui na hivi wewe havikuhusu. Kwa hiyo tulia. Alafu sitaki tena nikuulize kwamba hizo ndevu za kwako au umebandika.
Oh, majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, oh, oh.
Hi? Wewe kulikoni?
Posa naumwa.
Kwani kimekukuta nini tena? Au umetoa mimba wewe? Hebu jinue kwanza.
Hapana Posa, ni juzi tu nimemaliza siku zangu na shangaa naumwa sana, naumwa.
Doti.
Vipi kwani?
Yaani nilikuwa nakutafuta mjinga wewe.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da